Juzi niliona mtu mmoja ametoa kibonzo chake, anampigia simu mtaalamu, anamwambia mtaalamu, vipi, hakuna namna ya kuivusha Januari? Maana wataalamu si mnawajua? Wataalamu si mnawajua au hamwajui? Wataalamu wana mengi wanaweza kuyafanya, wanatoa mpaka mabango yao kwamba mimi ninatoka sehemu fulani sehemu fulani, na uwezo wa kumfanya bosi wako akawa chini yako. Bosi amekuajiri anakulipa mshahara, awe chini yako tena, si kazi hiyo. Sasa kisha kuwa chini yako atakulipa nani mshahara? Naweza sijui nikamfanya mwanamke unayemtaka sio ile kukataa akakubali mara moja. La haula wala quwwata illa billah. Kila kitu anaandika yeye katika bango lake pale, lakini yeye ukienda katika kazi zake na ofisi yake alipokaa, unatakiwa ujiulize, mbona anafanya vichakani? Au mbona anafanya nyumba inayovuja? Unafanya uganga katika nyumba ambayo mvua ikinyesha ofisi imefungwa. Sasa wewe si mtaalamu? Yaani wewe uniombee mimi utajiri wakati mwenyewe pia hela kula unahitaji. Ukija pale ukifanya ulivyovifanya, umepiga tunguli zako, yalla yalla, umekwenda umerudi, mwisho wa siku unaniambia haya, mizimu iipe. Mizimu inakula hela. Kwanza mizimu ndio kitu gani? Eti mizimu ndio nini mizimu? Maana lugha imekuwa nzuri, mizimu. Wekee sadaka yao mizimu kwenye kikopo. Mtu mmoja aliwahi kutapeliwa pesa nyingi sana. Lakini kabla ya kisa hicho niwakumbushe kwamba tuna mwaliko wa Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo katika mtaa wa Amani kwa ndugu yetu Khalifa Bwa Mzee Al-Qadiria, wanatualika Maulidi ya Bwana Mtume baada ya salati ya Isha. Kwenye nafasi tuhudhurie, ni karibu na msikiti wa Makonde na karibu pia na madrasa ya Shifa, tuhudhurie kwenye nafasi. Bwana mmoja alipata kudhulumiwa pesa nyingi sana. Mashaallah, asante bwana. Haikatazwi kumtunza imamu na khatibu. Kwa hiyo msione tabu, ukija toa chini hapa kwa ajili ya msikiti, lakini pia unataka kumtunza imamu, mtunze. Mtume mwenyewe ametunza na ametunzwa. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Bwana mmoja alikuwa ni mfanyakazi alioajiriwa tena serikalini, simtaji jina tu. Alipostaafu akakutana na watu hao wanaotengeneza maisha ya watu. Unajua, bahati mbaya aliyeumbwa nayo mwanadamu ni kile kile kigonjwa cha baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Mwenyezi Mungu aliwaambia kule peponi, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara ila akhir la. Tunasema fatakuna min adh-dhalimin. Aliambiwa kula unavyotaka, chochote unachokitaka, pepo hii ya kwako wewe na mkeo. Akapewa katazo moja tu, wala taqraba hadhihi shajara, ila mti huu usiukaribie. Sasa hatari ya mwanadamu, unachomwambia asikikaribie, yeye hujiuliza kwa nini nisikaribie, na kutaka aende akaone hicho kilichofanya wewe umwambie asifike. Hata nyumbani kwako nenda kaeke mtego tu, kama nyumba ni ya kwako, una vyumba vyako vinne vitano, chumba chako kimoja kifunge, alafu mwambie mkeo, bibie, chumba kile usije ukaingia hata siku moja. Mwambie hivyo tu, na wala wewe huwa una chochote katika kile chumba, kifunge tu basi, alafu ile funguo itafute sehemu iweke. Utakuwa umempa kazi ya wiki nzima, anapekua hiyo funguo iko wapi, na akishaipata anataka akafungue, kwani kuna nini mle ndani mpaka anasema nisifungue? Usipokuwa makini, siku utakuta kimefunguliwa, anatafuta mle ndani. Huyo ndo mwanadamu. Na ndio vile vile katika maofisi pia, mnao vijana mnafanya nao biashara, tafuta wewe meza yako yenye draw zako tatu, mwambie draw hii ya kwanza ni kwa ajili ya kuhifadhia vitabu vya risiti, draw hii ya pili kwa ajili ya kuhifadhia mauzo unayouza, hii draw ya tatu, na kusisitiza hii ya tatu baba, mwambie mara ya tatu, hii draw ya tatu hii usije ukaifungua, ole wako, litakalokukuta shauri yako. Mwambie hivyo tu basi, ndio umwambie afungue ile drawer. Yaani yeye kila siku anatamani afungue, kwani kuna nini humu? Na ndio kilichomponza Nabii Adam, la taqraba hadhihi shajara, ile katazo ndio lilomfanya akafanyaje? Akausogelea, yakamkuta yale aliyomkuta, akamwambia kumbe hukuelewa, basi huko hawaishi watu wa namna hiyo, huku ni peponi, hamna choo, nendeni duniani, manake mmeshindwa kukaa huko. Sasa mwanadamu ana tabia hiyo, kutaka cha mbele zaidi. Lakini mwanadamu pia ana tabia ya kutokuwa na kanaa, kutotosheka. Wewe umeajiriwa, sawa? Hofu yako wewe katika kutofikia mafanikio ama kushuka maisha yako haimshindi hata kidogo hofu ya bosi wako kufilisika. Maofisi leo unakuta ofisi kuna mlinzi ameshika bunduki anayelinda, sawa? Haitoshi, kuna kamera ambayo inafanya ulinzi katika kila kona ya ile ofisi, na bosi haitoshi, katika nyinyi wenyewe pia anamweka mpelelezi kati yenu, manake kamera hajaiamini, yule mlinzi wa nje hajamwamini, na nyinyi wenyewe pia hajawaamini. Unadhani hofu yote anaogopa nini? Anaogopa kufilisika tu. Hicho tunachokiogopa kwamba asije akafilisika. Sasa huyu mzee ilimkuta hiyo hali, amestaafu, amepata malipo yake, pesa yake, alikuwa na takriban zaidi ya milioni 90 anazo keshi. Basi akaenda kukimbilia kwa hawa wanaojiita wataalamu. Alipokutana na wataalamu wakampigia 1 2 3 kuja kuweka sawa, wakamwambia bwana, wewe umestaafu kweli lakini sasa kinachoonekana hapa, biashara yote utakayoanzisha haitokuwa, itakufa. Anatengenezwa mtu hapo, biashara yote utakayoanzisha haitokuwa, itakufa. Kwa nini? Akaambia kwa sababu pesa zako zinatakiwa zisafishwe, yaani pesa zako wewe chafu. Mzee kaingia kwenye 18, anataka pesa zisafishwe. Hakujiongeza kwamba hiyo pesa atakayoisafishwe ndo malipo yake ya pension tokea ameanza kufanya kazi mpaka anastaafu. Mbona haikuondoka huko hiyo pesa ije kusafishwa leo? Kwa hiyo akakubali kwamba pesa isafishwe ili akifanya biashara apate zaidi. Ndio ule ubinadamu, anataka apate zaidi. Hapa msikitini tuko kuna watoto, kuna vijana, kuna wazee, si ndio? Wewe kijana unavyokiogopa kifo sio mzee anavyokiogopa kifo. Mpakie tu kwenye bodaboda, endesha spidi, lazima akupige bega, baba, umri umekwenda tena, hiyo spidi punguza. Sasa umri umekwenda, si ndio ufe tu? Amaru ummati ma baina 60 wa 70, unaogopa nini sasa? Kwani utaishi milele wewe? Lakini mzee ndo anayekwambia punguza mwendo baba, umri umekwenda. Kwa hiyo kadri umri unavyokwenda ndivyo mtu anavyotamani apate zaidi. Mzee huyu umri ushakuwa mkubwa, akapata pensheni yake, badala ashukuru Mungu amalizie umri wake kwa kufanya sadaka tinjari, afanye mambo ya kheri, anataka apate zaidi. Yani ile 90 pia naiona ndogo. Kwa hiyo akamwambia pesa chafu inatakiwa isafishwe. Akamwambia sawa, mna neno. Akamwambia basi kesho tutakupeleka kwenye mzimu ili hizo pesa uzipeleke pale. Yule mzee akaenda akaambiwa njoo na pesa zako zote ulizokuwa nazo nyumbani. Kumbe yule mzee pesa alikuwa ameigawanya. Nyumbani alikuwa na milioni 21. Nyingine yote iko benki. Kwa hiyo alipoambiwa chukua pesa nyumbani yote uje nayo, kaenda nyumbani akachukua milioni 21 akatia kwenye begi. Siku ya pili usiku wakatoka naye wakaenda naye makaburini. Na shekhe wana mipango, wapigaji shekhe wana mipango mizuri. Hey. Wamekwenda makaburini, kufika kule sauti ya ajabu ajabu, kumbe mtu yuko kwenye mti juu anaongea kwenye kopo tu, ndio anaonekana mzimu huyo. Sasa wewe makaburini usiku, ushapelekwa usiku, panya unamuogopa. Jana tulizungumza habari ya panya. Panya tuko ndani kwako unamuogopa, haya ndio ushapelekwa makaburini usiku, kuna kukalika. Kwa hiyo kule akaambiwa haya pesa ziweke hapo, akaelekezwa kwa kuziweka zile pesa, wakarudi.
Wale mabwana baada ya kuchukua zile milioni 21 kiasi cha siku mbili tatu, wakasepa wakahama ule mkoa, wakaondoka zao. Mzee amekaa anasubiri arudishiwe pesa yake iliyoenda kusafishwa na mizimu. Siku ya tatu, ya nne, ya tano, kimya. Mpaka wiki, mbona kimya? Anapiga namba ya yule ambaye ndio, yani ndio tunasema ndio kitukuu chao, manake ndo man of the match mwenyewe yule, manake ndio mtendaji mwenyewe. Namba zote hazipatikani. Mwisho wa siku akamtafuta yule aliyempeleka kwa wale. Alipomtafuta yule akamwambia, namtafuta yule kijana simpati, aliniambia wanakwenda kusafisha pesa kwa mizimu, naona kimya. Yule bwana ndo apata jambo, kumbe wale jamaa nimewapelekea ng'ombe wa maziwa washakamua, hata mimi hawajanitafuta kunipa chochote. Ikabidi naye amtafute yule, anampigia simu hampati, anampigia simu hampati, akampigia mshirika mwenzie, bwana mbona namtafuta fulani simpati? Asema fulani bwana anaumwa, akida akimaliza atakupigia. Baada ya siku mbili naye pia hapati. Yule dalali akaona kumbe nishazungukwa katika mchezo. Akamuuliza yule mzee, kwani uliwapa bei gani? Akasema milioni 21. Dalali akaona na mimi pia nimekosa katika 21. Wale mabwana walikuwa watatu, milioni 21 zile wakagawana kila mmoja milioni 7. Sisi tumeelewana? Dalali akaanza kufikiria mipango mipya, naye anapataje hela. Baada ya wiki ya pili, dalali akamfuata yule mzee akamwambia, nimepata mawasiliano na yule kijana. Yule kijana amezuiwa na mizimu huko alikoenda na ule mzigo kwenda kusafisha, amezuiwa na mizimu. Mzee akastuka, amezuiwa vipi? Akasema yeye amezuiwa kwa sababu wale walikwambia utoe pesa yako yote ikasafishwe, inaonekana wewe umetoa sehemu ya pesa, hujatoa pesa yote. Tumsalie Mtume Muhammad. Mzee anaingia kwenye kingi ya pili, akasema ni kweli bwana, kuna pesa ipo benki. Akasema sasa ili aachiwe yule, inabidi zipatikane hizo pesa, mimi nizipeleke huko aliko, baada ya siku tatu ataachiwa na pesa yako yote itarudi. Wakaenda wote mpaka benki. Mzee kaandika mwenyewe kutoa zile pesa, ametoa milioni 70, amekwangua akaunti yote, kaacha kile kilinda akaunti tu, akampa yule kijana milioni 70. Anamwamini na anawaamini wote wale, na anamhurumia kijana wa watu waliozuiwa na mizimu, isije kuwa mtihani huko. Akatoa milioni 70 aende nazo ili akamnusuru yule kijana. Yule bwana alipoondoka na zile milioni 70, akabadilisha namba ya simu, naye pia akaenda kijijini kwao, kanunua kiwanja, akajenga nyumba, akatafuta kijiusafiri chake kidogo dogo, naye anazururia mitaani. Mzee amekaa wiki ya tatu, wiki ya nne, mwezi wa pili unaanza, wiki ya kwanza, mwezi wa pili umekamilika. Mzee anakuja kustuka, anakutana na mtu anamhadithia, anaambia ushapigwa. Anasema nimepigwa. Anasema ushapigwa. Yukoje huyo mtu? Akamweleza, akasema ndo hao hao walitaka kunipiga mimi, lakini nikastuka. Waliniambia hivyo hivyo kwamba niwape hela yangu ikasafishwa na mizimu. Nikajiuliza, miaka yote niliyoishi mimi natumia pesa hiyo hiyo na nimepata maendeleo, haijawahi kusafishwa na mzimu wote. Leo hii ndio waje wao wakasafisha na mizimu, nikaachana nao. Kwa hiyo kumbe mzee uliowapa hela washakupiga hao. Sasa mbaya zaidi, mzee mwenyewe alikuwa ni katika watu wa usalama. Kwa hiyo usalama akapigwa. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Ndio maisha ya kibinadamu. Sasa mnao wataalamu wenu nyinyi mnawafuata huko, tahadharini na wataalamu, kwa sababu ndio hao hao wanaowageuzieni mambo. Na mtaalamu shekhe anakujibu kutokana na vile unavyoongea wewe. Karibu, umeingia pale, bwana, nimekuja nina matatizo. Unaonekana una matatizo makubwa sana, makubwa sana, unaonekana matatizo unayo, nyumba yako haina salama. Sasa mimi niwaulize nyinyi, hivi kuna mtu ambaye nyumba yake ina salama? Yuko mtu ambaye nyumba yake ina salama? Yupo? Aseme mmoja aje kutuombea dua, maana atakuwa walimu mkubwa huyo. Ndio yule shekhe mmoja alitangaza akasema, nani ambaye hajapigwa japo singi na mkewe atuombee Mungu.
Yule ambaye hajafanyiwa lolote, kupigwa singi au kusukumwa ama kusema maneno makali, basi akae. Yule ambaye kafanyiwa tukio lolote na mkewe asimame. Wakasimama msikiti mzima, akaonekana bwana mmoja amekaa pembeni kimya, hajasimama. Akasema mashaallah, wali mkubwa tunaye huyu. Basi bwana, njoo tufanyie dua, manake sote hapa sisi tumefanyiwa maudhi. Mimi na ushehe wangu leo nimepigwa masingi matatu. Hawa kila mmoja amefanyiwa lake. Wewe mwenzetu umekaa chini, inaonekana haujafanyiwa baya, njoo tuombee Mungu. Akasema da, imamu, shukuruni nyie nimepigwa masingi, mimi hii miguu nimechezea mwiko wa ugali leo, kutembea siwezi, hapa nimeletwa. Maanake yule alobaki ndo kapigwa zaidi kuliko wote. Sasa kuna mtu nyumba yake ambayo haina matatizo, anakuja mtu hapa anakwambieni, sogeni karibu, sogeni karibu, sogeni karibu. Nimekuja na dawa ya kuleta amani katika nyumba yote. Nyinyi mna matatizo katika, nani ana matatizo katika nyumba yake? Wewe unanyosha mkono tu haraka, mimi nina matatizo. Hakuna shekhe ambaye nyumba yake haina matatizo, hakuna. Mwanadamu vile akizaliwa tu anapiga ukelele au anacheka? Anapiga kelele, anacheka? Anapiga ukelele, maana yake kaja kwenye matatizo. Unapokwenda kuoa wewe, kawaida vyeti si huwa vinatoka mwisho wa masomo. Wewe ukioa tu umechukua mkono, nimekuozesha, nimemuoa, baada ya hapo unasainishwa. Unasainishwa nini pale? Tena angalia basi, aliyekuozesha baba, lakini cheti unasaini wewe na bi harusi. Wapi na wapi? Wapi na wapi shekhe? Aliyekuozesha baba, cheti unasaini wewe na bi harusi. Kwa nini msiozeshane wewe na bi harusi? Shika mkono mkeo, ninakuoa naye aseme nimeolewa naye. Kwa nini siishi hapo? Lakini anaambia baba ndio aje aozeshe, alafu cheti unasaini wewe na bi harusi. Unakwenda kwenye kizaazaa shekhe. Mwalimu wangu alisema ukikaa na mwanamke ndani ya nyumba wiki hajakununia, basi jua unaishi na mwanamume mwenzio. Mwanamke hana, yani anaweza akaja tu ghafla akaamua kununa tu. Nenda kamnunulie mkeo gari, kamnunulie mkeo simu ya kisasa, kamnunulie mkeo nguo za kisasa. Rudi nyumbani kwako ukitarajia leo ndio itakuwa mahaba moto moto, basi leo ndio kwa moto kweli kweli. Ukiingia tunakutana na sonyo. Ndio Mungu alivyoumba. Ukiingia tu mlangoni, ambia huyo akashaingia tayari, nyumba yote haina amani. Na kama ndo kuna rafiki tena pale, shoga yake amekuja, shoga yangu tuhamie chumbani kwa watoto, maana yake jemedari kashaingia tena hapo. Wewe unafanya vitu kwa mapenzi kuijenga ndoa yako, yeye anakuona wewe ni bwege. Haya, mtu huyu shekhe, unatarajia utakuwa na amani naye katika nyumba? Sasa usiombe tena awe ndio ameingia katika ujauzito, ndo subhanal malik. Kila mmoja hapa na mkasa wake, mkewe alipokuwa mjamzito hapa. Mmoja katika wanafunzi wangu juzi anifuata anaambia, shekhe, jana nimekutana na balaa zito nyumbani. Balaa gani? Anaambia mke wangu ameniagiza nimpelekee clips. Tena kaniamsha saa 7 usiku. Bahati nzuri Magomeni yako maduka mpaka usiku yako wazi, nikaenda kununua mi clips. Nikarudi nazo, kufika pale nikampa, akaniambia kula. Nikamwambia nataka clips. Akaniambia kula, mimi nataka nisikie tu zile vile zinavolia kwacha kwacha kwacha. Tumsalie Mtume Muhammad. Basi hapa kila mmoja na mkasa wake. Kila mmoja ana mkasa wake. Shehe wangu mimi alikuwa anatolewa Kinondoni akanunue tikiti maji Bunju. Ukiwa unaenda Bagamoyo, nadhani ndio Bunju B sijui pale. Kabla ya kilima kushoto kulikuwa na soko la matikiti, sijui kama lipo si lishakufa. Sheikh alikuwa anamtoa akanunue tikiti kule. Sasa bora amwambie kanunulie tikiti uniletee. Alichokuwa nakifanya wanatoka wote. Manake twende ukanunulie tikiti. Haya, anayetaka tikiti la Bunju kashakaa kushoto, utaenda kununua Magomeni? Si utakwenda kununua Bunju tu, maana kokote akakununua yeye ataka la Bunju. Tumsalie Mtume Muhammad. Basi kila mmoja na mkasa wake. Sasa mtu wa namna hii unatarajia nyumba yako iwe na amani? Haiwezekani hata siku moja. Lakini hayo ni mambo katika sanaa za upigaji pigaji tu. Sasa kama hautokuwa na subra na moyo wako na kumjua Mungu nani katika maisha yako, na mwisho wa siku mambo yanaharibika. Lakini yote kwa yote, Hotuba yetu ilizungumzia kuhusiana na kila mmoja kumpa haki yake katika maisha yako ili tuweze kusalimika. Hili ni janga kubwa sana ambalo linazunguka katika maeneo yetu mbalimbali. Tuna haki na tuna wajibu kila mmoja kumthamini katika maisha yetu. Hebu mthamini mtu ambaye ndio anakupa uhai wa maisha yako, biashara zako zinakwenda kupitia yeye. Kuna siku wewe unasafiri unakwenda China mwezi mzima, wiki mbili, unamwachia yeye na wenzie ndio wanafanya hizo biashara. Ukija kurudi basi waboreshe maisha yao. Shekhe, unakaa na mfanyakazi wako wewe miaka 5, hata kuboresha maslahi yake unashindwa, eh? Na ukimwongeza mshahara umemwongeza 20,000, 10,000, kama vile mko Karume mnapata na bei katika nguo ya mtumba. Kweli ajabu ya Rahmani iliyokuwepo, kuna watu katika maofisi yenu, kitengo kile kile kimoja umemwajiri kijana wa watu, na ndo kitengo kile kile pia umemwajiri mdogo wako. Mdogo wako wa kuzaliwa naye pia umempa ajira, lakini mdogo wako kwanza anaingia kazini muda anaotaka yeye. Yaani ofisi inafunguliwa saa 2, yeye anaweza kuja saa 5, mdogo wake bosi, na hakuna wa kumuuliza. Ofisi inafungwa saa 2, yeye anaweza kuondoka saa 11, mdogo wake bosi, hakuna wa kumuuliza. Lakini mbili, mshahara yeye ndo anapata mkubwa kuliko wengine. Inawezekanaje? Nyie mnaopigwa na viyoyozi mnalipana milioni 3, alokaa nje jua kali kulinda nyinyi mlokaa ndani na bunduki lake mnamlipa 300,000 na hamna habari ya kumboreshea maslahi yake. Inawezekanaje hiyo? Haiwezekani. Sasa tuyatazame maisha ya wale ambao wanatuzunguka kwenye maisha yetu ya kibiashara, ajira, majumba yetu. Tukiwaboreshea wale maslahi yao, na sisi pia tumesalimika katika mali zetu. Wale tukiwafanyia dhulma, hatuna salama, kwa sababu nao watatuwapiza kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, muda umekwenda sana, tusomeni Ayatul Kursi kama ilivyo ada kwa yale tuliyokuwa nayo, kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee madhila na mazito na tutengenezee wepesi katika yale ambayo tunayategemea kuendeshea maisha yetu na kwa namna ambayo tunatarajia kwa Mwenyezi Mungu kupata salama inshallah.